Okay, afisa habari, nataka kujua kuhusiana na ufafanuzi wa fedha ambazo tulizisikia zimetoka kutoka mashirikisho ya kimataifa kuja Tanzania. Vipi kuhusiana na ugawaji ama ugawaji wake kwa Zanzibar? Kuna hatua gani ambazo mmefikia ama kuna mazungumzo gani kati yenu na Federation ya Tanzania Bara au ya Tanzania?
Ni kweli shirikisho la soka duniani FIFA, kutokana na mlipuko huu wa maradhi haya ya corona, limetoa au litatoa dola 500,000 kwa kila mwanachama wake wa FIFA. Na pesa hizo watazozitoa zitakuwa hazina masharti kwa vyama na mashirikisho husika kwa ajili ya kusaidia katika kipindi hichi kigumu. Kwa hiyo moja katika wanachama wa FIFA ni Tanzania. Na ukizungumzia Tanzania katika swala la soka, manake unazungumzia vyama viwili. Kimoja TFF ambayo inashughulika na mpira wa Tanzania bara, na ZFF shirikisho la soka visiwani Zanzibar ambalo linashughulika na mpira visiwani Zanzibar. Lakini katika katiba zetu zote mbili inasema kwamba masuala yote ambayo yatatoka FIFA au kutoka CAF lakini yatakuja kwa sura ya Tanzania yatasimamiwa na shirikisho la soka TFF. Kwa hiyo sisi tumetoa angalizo kwa TFF kwamba katika mgao huo basi wahakikishe kifungu cha Zanzibar kinakuja. Katika hili hatutaki tena tuje tuanze kukaa vikao, tuanze kulumbana, kwa sababu mambo yako wazi. Kwa sasa tuna mazungumzo katika zile pesa za FIFA katika FIFA Forward 1 ambazo karibu dola milioni 6 zipo na hakijaja kitu huku Zanzibar, na tayari vikao vipo. Kwa hiyo na hizi dola 500,000 hatutaki kuja tena twende huko. Kwa hiyo tumetoa angalizo hizo kwa FIFA, kwa TFF, na tunawapa maelekezo pia. Pesa hizi hazina masharti. Watapotaka kutuletea kifungu chetu Zanzibar, wasituletee masharti pia. Watuachie sisi wenyewe, tuna changamoto zetu, tunazijua, tutajua jinsi gani tutazitumia fedha hizo.
Sasa labda katika hizo fedha mlishakubaliana kwamba labda kuna asilimia ngapi ambayo mtapata kama sehemu ya mpira wa Tanzania?
Hakuna makubaliano. Makubaliano yenyewe zikishakuja ni lazima watuite. So wao ndo wapange hichi kinaenda Zanzibar. La, watuite tukakae pamoja tuchambue, alafu ndo hicho kitapatikana kipi kinakwenda Zanzibar. Hawao hawana mamlaka ya kusema hichi cha Zanzibar. Hawana mamlaka ya kutupangia, hawana mamlaka kutufanyia kitu chochote ambacho kinakuja kwa sura muungano. Lazima tushirikiane. Kwa mfano tuliwahi kusema huko nyuma masuala mengi tu, hata timu ya taifa Tanzania tunataka tushirikiane kumfukuza kocha, tushirikiane kumwita kocha, tushirikiane. Kuna mambo mengi ambayo Zanzibar inakosa kwa sababu tu baadhi ya vitu vinatua TFF kwa sababu wao ndio wanatusimamia, haviji huku. Kwa mfano miradi, safari za nje za viongozi, za masomo na mambo kadhaa wa kadhaa. Kwa hiyo tunawaomba TFF katika fedha hizi ambazo dola 500,000 lazima waje wakae na sisi ZFF ili tupange hicho kifungu ambacho kinachotakiwa kije Zanzibar. Na hii tunawasaidia wao. Wasije wakaona manake tunatia pressure sana. Kwanza ni haki yetu, na mtu kudai haki yake si dhambi wala si aibu. Pili, wakija FIFA kukagua hapa watakuja kuingia katika matatizo. Unakumbuka yuko kiongozi mmoja, si mzuri kumtaja, sasa hivi ameingia katika mikono ya FIFA na amefungiwa, na wako wengi Kenya na nchi nyingine tofauti. Kwa hiyo siku FIFA akisema anakuja kukagua fedha anazozileta ambazo akiona haziji Zanzibar na sisi tumo sehemu ya Tanzania, basi mimi naona TFF itaangukia balaa kubwa sana. Sasa kwa sababu sisi tunawapenda na ndugu zetu, walete tu kifungu Zanzibar, na sisi tuna mambo mengi huko.
Vipi kuhusiana na ligi kuu ya Zanzibar na ligi za hapa nyumbani? Federation labda kwenye vikao vyenu huko, lini hasa tutashuhudia kwamba ligi zitarudi uwanjani?
Ligi sisi hatuwezi kurejea uwanjani kwa sababu tulofungia michezo sisi, ilofungia michezo ni serikali. Sisi baada ya michezo kufungiwa ndo sisi tukaona na sisi tusimamishe ligi kwa sababu hatuna njia ya kupingana na serikali, hasa katika kipindi hichi cha gonjwa hili la corona. Na kipindi chochote serikali inapoamua, kwa sababu serikali sisi ndo mzee mlezi wetu na ndo msimamizi wetu. Kwa hiyo ligi itarejea endapo serikali itafungua huo mlango wa michezo kurudi, hasa swala la soka. Na je, Kuna swala la kujiuliza hapo. Ikifunguliwa tutakuwa ndani ya muda? Kama tutakuwa nje ya muda, hatuna njia zaidi ya kuufuta huu msimu. Na ikifunguliwa huo muda ni madaraja yepi yanarudi? Premier, kanda na madaraja yote. Na je, hawa watu wataruhusiwa kufanya mazoezi kama kawaida? Ukiruhusu manake Mnazi Mmoja itajaa, Maisara itajaa, Kibanda Maiti itajaa, watu watarudi katika hali ya kawaida. Kwa hiyo ile mikusanyiko ambayo ilikuwa haitakiwi pia itarudi, kwa sababu huwezi kusema ligi inarudi alafu kila mchezaji akafanya mazoezi chumbani kwake. Haiwezekani. Itakuwa si ligi hiyo. Lazima ukiruhusu ligi uziruhusu timu kufanya mazoezi. Na ndani ya Mnazi Mmoja kuna viwanja vingapi na kuna timu ngapi watakuja kufanya mazoezi? Na upenyo huo utatumiwa na wengine waliokuwa hawachezi na ligi. Utakuja kumwona mtu ananyosha atakwambia ligi imeruhusiwa, kumbe yeye mwenyewe kisha staafu. Kwa hiyo lazima tufikirie mambo mengi kweli kweli.